Twakuinua, twakuinua Bwana, ni wewe Bwana, twakuinua, twakuinua Bwana, ni wewe Bwana, tukuitapo, tukuitapo Bwana, unashuka, upewe sifa, upewe sifa Bwana, ni wewe Bwana, upewe sifa, upewe sifa Bwana, ni wewe Bwana, upewe sifa, upewe sifa Bwana, ni wewe Bwana, tukuitapo,
Twakuinua Bwana, ni wewe Bwana. Twakuinua Bwana, ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana, unashuka. Pewe sifa Bwana, ni wewe Bwana. Pewe sifa Bwana, ni wewe Bwana. Pewe sifa Bwana, ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana, unashuka.
tukuitapo.
Tukuitapo Bwana, unashuka.
Baba, ni asanti kwa sababu ya neno lako, ni asanti kwa sababu tunaposemesana, tunapokuita unashuka. Mfalme wa rehema, unanena mambo makubwa ambao mwanadamu hawezi kuyafanya, lakini wewe unafanya mambo makubwa Mfalme. Baba wetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe kwa sababu tumekuona tunapokuita ukishuka, tunapokuita ukitenda mambo makubwa, na tunapokuita ukijiinua. Baba wetu wa mbinguni, twakuinua ili jina lako likatukuzwa, sisi tukakosekana milele, nawe ukainuliwa milele. Mfalme wa rehema, unapoinuliwa milele, ukawa umetukuzwa na umeinuliwa na umepewa heshima na umetukuka. Heshima zote na utukufu zikakurudia mahali uketie mali zako. Anza nasi, maliza nasi, na wote wanaposikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, Roho wa Mungu kawa juu yao, utukufu kukurudia. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Naomba tusemezane neno la Bwana, na naomba niwashike ugeni kwa wote, kwa wale walio kanisani na kwa wale ambapo wako katika YouTube, wanayetazama katika YouTube ama wanayetazama mahubiri. Na naomba tusemezane neno la Bwana kwa ufupi, na naamini ya kwamba itakuwa faida katika maisha yetu sisi na jamii zetu. Naomba mara tena nikushike ugeni kwa neno la mchana wa leo, ndili itakuwa faida juu yako na juu ya uzao wa tumbo lako. Unajua, kujua neno la Bwana huwa inakuwa faida kwetu sisi, na huwa inakuwa faida kwa uzao wa tumbo letu, na huwa inakuwa faida ya kile tulicho nacho, kile tulicho nacho hasa ikiongozwa na familia ama jamii ya mtu, huwa inakuwa faida. Naomba tusemezane neno la Bwana katika kitabu cha Psalms 105, Psalms 105 verse number 4. Naomba tusemezane kitabu cha Bwana, Psalms 105 verse number 4. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Tarudia. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Maandiko haya naomba tusemesane kwa ufupi. Tena naomba tusemesane kwa njia ambapo Bwana atakusaidia kuielewa. Nimerudia, nitarudia tena ili kama uko na Bible lako, na ni vizuri uwe na Bible yako, na ni vizuri ununue Bible kama una Bible, na ni vizuri uwe unajisomea maandiko. Maana naomba nirudie ili uweze kusoma ukiwa pale nyumbani, ama uweze kusoma ukiwa mahali popote uko, ama uweze kusoma ukiwa kantini yoyote haya maandiko. Maandiko haya inasema vizuri katika kitabu cha Psalms 105 verse number 6, ati tafuteni Bwana na nguvu zake, utafute uso wake siku zote. Taka tuone hapa vizuri. Maandiko haya iko na mambo mawili mazito sana, ambayo ni mambo tunastahili kujiuliza ya kwamba tutafanya aje. Maandiko inasema tutafute Bwana na nguvu zake. Tena tafute uso wake siku zote. Hiyo ni kusema tutafute Bwana na nguvu zake zikalinda kile tulicho nacho. Hiyo ni kusema tafute Bwana na nguvu zake zikalinda uzao wetu. Hiyo ni kusema tutafute Bwana na nguvu zake zitujie. Tafute Bwana na nguvu zake zikija ndani ya uzao wetu, ndani ya miili zetu, ndani ya mawazo zetu, huwa magonjwa itaondoka. Unajua nguvu za Bwana zitakapoingia ndani ya mtu, haiwezi ikaingia ikabakisha magonjwa, haiwezi ikaingia ikawakika, haiwezi kuingia ikabakisha uganga. Nguvu za Bwana zitakapoingia ndani ya mtu, huwa zitaondoa uganga, huwa zitaondoa magonjwa. Sababu maandiko imesema kwamba tafuteni Bwana na nguvu zake, na njia ingine mtakeni Bwana na uwezo wake, na njia ingine mtakeni Bwana na nguvu zake, mkaziwachilia zikatawala. Hawa ni watu wale wanaambiwa wakitafuta Bwana wakubali kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, wakubali kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Unajua unapojazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, huwa dhamiri yako inakuwa hai, huwa dhamiri yako inakuwa ukinenewa, huwa dhamiri yako inakuwa ikikwambia vile utakapokaa, huwa dhamiri yako inakuongoza, huwa dhamiri yako inakuwa ijakufa.
Yes.
Lazima ujiulize maswali kwamba maandiko yanasema vizuri, tafuteni Bwana na nguvu zake, mtakieni yeye uwezo wake na nguvu zake. Tena anarudia anasema kwamba tafuteni uso wa Bwana siku zote, si leo. Tafuteni uso wa Bwana mpaka na uzao wako. Tafuta uso wa Bwana mpaka uzao wako ujue kwamba wewe unapendaga kuabudu Mungu. Unajua kuna watu ambao wanaabudu Mungu but wataki watoto wao wajue. Kuna watu ambao wanaabudu Mungu lakini wataki mabwana zao wajue. Kuna watu ambao wanaabudu Mungu lakini wataki mabibi zao wajue. Unakuta mtu anaenda kanisani huwa akijificha bwana yake, unashindwa hata kama atajificha bwana yake atajificha muda gani? Heri ujifiche muda mdogo, lakini huyo bwana umfute. Hiyo ndio faida. Umulete kanisani. Sasa maandiko yamesema kwamba utafute Bwana siku zote. Haijasema leo, imesema siku zote. Maana yake ni generation to generation, generation to generation. Alafu urudi utake nguvu za Bwana. Kuna mtu huwa hataki nguvu za Bwana, sababu nguvu za Bwana zikiingia ndani yako, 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 wewe my sister, wewe my brother, yale mambo unayepitia, hiyo madawa uko nayo ndani ya bagi, nguvu za Bwana zikiingia ndani yako, ukitafuta Bwana na utake nguvu zake zikaingia ndani yako, oda yake ikaingia ndani yako, mamlaka yake ikaingia ndani yako, authority ya Mungu ikaingia ndani yako, hizo madawa ziko ndani ya bagi haziwezi zikakaa ndani yako. Lazima hayo magonjwa itatoroka, sababu Bwana umetaka Bwana na nguvu zake, umetaka Bwana na uwezo wa kiungu. Unajua nguvu za Bwana ndizo zilizoumba dunia, nguvu za Bwana ndizo tunayepumua, nguvu za Bwana ndizo tunayepumua na ndizo zinapotupea watoto. Nguvu za Bwana ndizo zinaondoa kansa na magonjwa zote. Nguvu za Bwana ndizo zinaondoa HIV. Tuweni tutafute uso wa Bwana na tuweze kuinua jina lake na tuweze kuomba Bwana akatupa nguvu zake. Nguvu za Bwana zikiingia ndani yako my sister, zinaondoa umasikini, zinaondoa uganga, zinaondoa ukataliwa, zinaondoa maisha duni, zinaondoa kudhihakiwa. Nguvu za Bwana zilipoingia katika maisha ya Hana, zinatasa iliondoka, akaitwa mama, sababu nguvu za Bwana zikiingia mahali hakuwezi pata mtoto, unapata mtoto. Zikiingia mahali hakuna tumaini, huwa zinaleta tumaini ya maisha. Zikiingia kwa mama ambapo ametupa tumaini, huwa ataleta tumaini. Zilipoingia kwa mjakazi, huwa zilileta tumaini. Mama ana tumaini, akapata tumaini. Tumtake Bwana na nguvu zake zote, ziwe katika maisha yetu, ziwe kwa familia zetu, ziwe kwa jamii zetu. Heri mtu yule atakayeinuka kiango ambapo ni cha imani, akaambia Bwana, ningekutaka wewe Bwana na nguvu zako zikadhihirika juu ya maisha yangu, juu ya jamii yangu, juu ya uzao wa tumbo langu, juu ya kutembea kwangu, juu ya kile nilicho nacho. Ningeomba wewe Bwana ukaweza kunisaidia, hizo nguvu zako zikaingia. Kuna watu wameishi kanisani, haujaiona nguvu za Bwana zikitenda kazi juu ya maisha yako, zikitenda kazi juu ya Bwana wako, zikitenda kazi juu ya uzao wa tumbo lako. Njoo kwa Yesu ukaona nguvu za Bwana zikitenda kazi, nguvu za Bwana zikitenda kazi, nguvu za Bwana zikitenda kazi. Tumeziona zikiponyesha magonjwa ili ambapo haitajawi, magonjwa ili ambapo inaonekana ikiwa ngumu, nguvu za Bwana zinatenda kazi, nguvu za Bwana zinaponyesha, nguvu za Bwana zinaponyesha, nguvu za Bwana zinaondoa kila maroho zote, hata roho ya rejection, hata roho ya rejection katika familia. Huwa Bwana, huwa nguvu za Bwana zikiingia zinaondoa hata roho ya kutokuolewa. Nakuta mtu amezeekea kanisani ama amezeeka lakini hajaipata bwana yake, amekaa tu akihangaika. Ye kazi yake tu ni kupata tu mtu wa kumwambia anampenda, but hajapata mtu ambaye ni wa kumwambia hataishi na yeye kuwa baba ya watoto wake. Njoo kwa Yesu uone nguvu za Bwana zikuondolea haya mambo. Njoo kwa Yesu uone nguvu za Bwana zikuondolea haya mambo, na kuhakikishia nguvu za Bwana huwa ziko zinatenda kazi. Huwa nguvu za Bwana ziko zinatenda kazi juu ya maisha yetu, juu ya maisha ya wachungaji, juu ya maisha ya watumishi. Nilikwambia utakapokuja hakuna mwenye atakaye kulipisha, utaombewa bure, sababu Yesu alipeana nguvu hizi zake bure, nawe utapewa bure. Unajua watu huwa siku hizi huwa wanaona ya kwamba mtu akihubiri kwa YouTube kwa akili zao wanafikiria huwa ni business. Mimi nakwambiaga vizuri na nakurudia tena, hakuna business tunayofanya. Wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu. Yesu akona haja na wewe na uzao wa tumbo lako. Yesu afurahii ukisumbuka kila wakati na magonjwa. Yesu afurahii ukisumbuka na hiyo boma yako imetupa direction, hiyo boma imetupa direction. Njoo kwa Yesu akupe direction, njoo kwa Yesu akupe direction. Hawa watu wanayekuendea, njoo kwa Yesu akukomboe. Hawa watu wanayekuendea wakitumia nguvu za kidemoniki, wakitumia nguvu za mashaitani, wakitumia nguvu za uganga, njoo kwa Yesu ukaombewa, ukapata nguvu za Mungu zitakaye kuwekea kinga, zitakaye kulinda. Heri mtu yule anayetafuta uso wa Bwana siku zote za maisha yake na kuweza kuomba Bwana apate nguvu za Bwana zikawa zitamulinda kuliko ule mtu anayetegemea kulindwa na uganga. Uganga ni wa muda, kwa sababu uganga ni wa muda, sababu huyo mganga akifa, hiyo uganga utaondoka. Lakini nguvu za Mungu huwa unakapotegemea na kuamini nguvu za Mungu, nguvu za Mungu si ya tamu, nguvu ya Mungu si ya muda, bali nguvu za Mungu is a permanent generation. Njoo kwa Yesu upate nguvu za Mungu, Baba itakuwa ni zake permanent, ambao itakuwa ni permanent uzao wa tumbo lako. Heri mtu yule atakayetegemea Bwana awe mlindaji wake, Bwana awe na nguvu, nguvu za Bwana ziwe zinalinda familia yake, zinalinda uzao wa tumbo lake, zinalinda mke wake, zinalinda bwana yake, zinalinda kazi yake, zinalinda kile chote alicho nacho, na mwishowe hizo nguvu za Bwana zikampea uzima wa milele. Mwishowe hizo nguvu za Bwana zitakupea uzima wa milele, ambao uzima wa milele utaupata kwa sababu ukaa karibu na Mungu. Connect na madhabahu, kaa karibu na Mungu, naye Mungu atatenda mema juu ya maisha yako. Atainua kisasi baada ya kisasi juu ya maisha yako. Heri mtu yule atakapoomba Bwana, nguvu za Bwana zikiingia ndani ya boma yake, ziende kisasi baada ya kisasi, generation to generation, generation to generation. Baba, ni asante kwa neno lako. Na kuomba tu kitu moja, nguvu zako Bwana zikawa juu yetu na uzao wa tumbo letu. Zaidi ya mambo yote, mfalme wa mbinguni, nguvu zako zikawa juu yetu na uzao wa tumbo letu, ili Baba Wetu na Mungu wetu baadaye. Hizo nguvu zikao Mungu wetu na Baba wetu zinaongoza generation to generation. Walio wagonjwa Bwana, uko na uwezo wa kuondoa magonjwa. Wale wajisikii vizuri Bwana, uko na uwezo wa kuwakumbuka na kuwapea ufahamu na kujua nguvu zako zitakapoingia ndani yao watapokea uponyaji. Neema yako na ukuu wako kawa juu yao, kapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Nataka kupiga simu, namba yetu ya simu ni 0792 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Kupiga hiyo namba utapata msaada. Mungu atakusaidia. Thank you.